Na hili swala la talaka amelisemea vizuri Mtume Muhammad kwa sallallahu alaihi wasallam kwamba thalathun, au sivyo, jidduhunna jiddu wa hazluhunna jidd. Kuna mambo matatu, ukisema ukweli ndio umesema ndio ukweli wenyewe, na ukisema mzaha umetuka kwamba ndio ukweli wenyewe. Kwanza ni suala la nikaha. Huwezi kufanya mzaha katika nikaha, na hali ya kwamba shahidi yupo, ukasema nani yupo, wali, huwezi kufanya mzaha katika nikaha. Hata wale wasanii wanaofanya waangalie, usifanye mzaha katika nikaha, kwamba sisi tuwafanya usanii tu, tuwafanya hivi tu. Hapana. Lakini swala la pili ni swala la talaq. Huwezi kufanya mzaha katika talaq. Hii ni kitu ambacho hakitakikani. Kumwambia mke wako mimi nimekuacha, au mimi nina hasira, wewe sio mke wangu. Jana tumepata masala, tutaeleza baada yake. Bwana mmoja katika sisi hapa pia baada yake ataeleza vizuri, nadhani tutamkaribisha kama yupo. Amefanya mpaka anajikuta anamfananisha mke wake na mama yake, yaani kwa mujibu walivyokosana, mpaka inafikia anamwambia wewe, nikilala na wewe ni kama vile nimelala na mamangu. Angalia watu walipofikia. Lakini tumeeleza na amefahamu na ameshukuru. Lakini kama yupo inshallah, baada yake tutampa nafasi hiyo, atauliza zaidi. Haya ni mambo ambayo yapo katika hali jamii, tumefika katika hali kama hii. Lakini mwisho ni rajaa. Kama ulimwacha mke, huwezi kumtania katika rajaa, ukaambia na kutania nimekurejea. Hapana. Hivyo ndugu yangu, ukimwacha mke wako, ukimtamkia tamko la talaka, nimekuacha, au sivyo, tayari imeshatoka hiyo nini? Talaka, nimekuacha, si mke wangu tena. Ukajiona kwamba wewe una hasira, basi umejiletea madhara. Ukitaka kumrejea awe ni mke wako, lazima utamke tamko la nini? La rejea, kwamba mke wangu ilikuwa ni hasira fulani, binti fulani, nimefanyaje? Nimekurejea. Sasa jana baada ya kueleza swala hili na kufafanua swala hili, alhamdulillah, tuseme alhamdulillah. Basi kuna mmoja katika mwenzetu hapa alitoka mbio, akasema naondoka mbio, naondoka mbio, akaondoka akaenda paka kwa mke wake, alimtamkia hivyo na akasema mke wangu nimekurejea. Na jana inshallah ndoa imerejea na iko katika mahala pake salama. Au tumeelewana ndugu zangu hivi? Kwa hiyo haya ni masala muhimu sana. Lakini swala lingine ambalo nimeambiwa nilieleze kidogo na baadhi ya wenzetu ambao wako nje ya darasa hii na wengine jana walinikumbusha, ni masala ya taarifa za electronic. Masala ya taarifa za electronic.